Ukifuatilia wana wa Israeli, ukisoma vitabu kwenye Biblia, tangu Mungu amewaokoa na kuendelea kuishi nao katika safari mbalimbali, utajifunza kitu kimoja ambacho mimi nimekipata kwamba kila walipokaa vizuri na Mungu, Mungu aliwashindia katika vita. Kila walipojaribu kufuata sheria za Musa alizowaandikia, kila walipojaribu kufuata amri 10 kama zilivyo, kila walipojaribu kutoa sadaka, kila walipojaribu kukaa vizuri na Mungu, Mungu aliwasaidia. Walishinda vitani, waliuliza kwa Mungu, tuende tukafanyeje? Na Mungu aliwajibu, nendeni na mtashinda, niko pamoja nanyi. Iwe mfalme, wawe makuhani au mtu yoyote mwenye jina la Israeli, ilikuwa tu awe na sharti moja la kumpendeza Mungu wake, alafu ushindi vitani ilikuwa ni garantii, lazima aende akipigana akashinde. Manake nini? Wakristo wa leo tumezubaa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatufanya tusifungue siri zenye ushindi, ikiwemo hii siri ninayoisema. Adui amekuwa akituzonga mara nyingi na kuleta vita za namna mbalimbali, na wengi wamedhani kwamba labda anaogopa vyeo, labda anaogopa kwamba mtu akiwa ni kiongozi wa worship, akiwa mhubiri mkubwa, akiwa ni mwalimu wa neno la Mungu, labda akiwa ni mwana maombi sana, ndio shetani ataogopa. Lakini haiko hivyo. Shetani anaogopa kitu kimoja peke yake, anaogopa utakatifu. Ndio kitu pekee anachokiogopa. Hata uwepo wa Mungu hauogopi, kwa sababu aliwahi kukaa na Mungu na anaweza kwenda kwa Mungu hata leo na wakazungumza. Haogopi uwepo wa Mungu, lakini ule utakatifu ndio kitu pekee kinachomsuta, kinamchoma, kinamwaibisha. Kwa hiyo akiukuta utakatifu kwa Mungu hataogopa, akiukuta utakatifu kwa mwanadamu ataogopa. Popote ambapo ataukuta utakatifu hawezi kupigana vita na akashinda. Kwa hiyo kuliko kujiuliza tufanye nini, kupita njia nyingi, kutafuta manabii, kutafuta walimu, kutafuta njia mbalimbali za kushinda vita hasa ya roho, ni vema utengeneze maisha yako, kaa vizuri na Mungu, kuwa mtakatifu, acha dhambi, acha vitu vyenye uovu, shikilia utakatifu, na huo ndio ushindi pekee. Karibu tena, ulikuwa nami Neus Njugunya, mpaka wakati mwingine.
Even the sparrow has a place to
Bye bye.